Na asubuhi ya leo things are looking a bit different and weird.
Why?
Na ni vitu ambavyo not in 100 years ungeniambia ningekataa. Bwana, there's a research ambayo imetoka bana.
Okay.
Na inasema ya kwamba a lot of married women, married kwenye ndoa, have taken part in matters abortion.
No.
I'm telling you.
Marriage and abortion in the same word.
Inasemekana ya kwamba in fact, globally, married women account for a significant portion of abortion.
Yes. Okay. How now?
For instance, in developing countries, married women are more likely to have aborted more than unmarried women. Now, I don't understand why, but why is this research telling us that married women are more likely to have aborted kuliko unmarried women?
Eh?
Why? Ukikuwa kwa ndoa, tunaambiwa bwana, ukiwa kwenye ndoa it is safe to have a child.
Yes.
Endeni mkaujaze ulimwengu.
Mazingira kwa njia ambayo ndoa inahusika.
Maandiko yale. Yes.
So why? Hii leo tunataka tu kuongea na kina dada.
Huh?
I want us to talk to you ladies. Mtueleze what might be the cause.
But they could be having a reason, by the way.
What might be the reason? I want to hear the ladies. Leo ni kina dada leo. Tusikie tu kina dada. Why is this research saying ya kwamba kina dada walio kwenye ndoa have taken part in abortions unlikely ama kuliko wale unmarried women?
You know when ukiwa kwenye ndoa, that means ya kwamba ni kubla ha zaglama.
Ndio.
Ni hivyo hivyo tu.
Ndio.
So labda tunaweza kuwa ni unplanned.
Na wengi pia labda wanahofia kwamba mzee tayari obvious hatataka mambo ya protection kwa sababu ile ni haki yake.
Very true.
Na wewe mama pia na utakuta nkimezama dawa sijui yananifanya na nenepa, yananiharibu shape, yanafanyaje, sitaki mambo ya family planning. Kuna zile myth hawafanyi.
Yeah.
Kwa hivyo inafikia kwamba ikitokea ile kwamba sikuwa natarajia, wacha basi niitoe. Maana huyu mwingine ako nasari Alafu
Kabisa. huyu naye, na tulikuwa tumeamua tukiingia tuliamua ni watoto watatu ama ni watoto wawili.
kuna clip fulani
Ndio.
Sasa huyu naye amekuja amepatikana wanne.
Kuna clip fulani ile ya TikTok inayotembea sana, ya ngoma Kikale ambao unaweka caption yako alafu hiyo ngoma ndio inaimba inasema moyo ulipanda, si pressure ilipanda, huzuni ilishi.
Yes.
Umeiona hiyo?
Yeah,
Sasa niliona juzi mwanadada alikuwa ameiweka, akaandika pale, Doctor anakuambia congratulations, you are 4 months pregnant and you have a 7 months old baby.
Yeah. Yes.
Na we huku uko 4 months pregnant mpaka unasikia pressure inapanda.
Yeah.
Sasa huenda labda ni vitu kama hivyo, but let's hear from them.
Yeah.
Nyinyi married women specifically, Ama kina dada, ama labda kama wewe ni mzee umejipata katika hii hali kwamba umemjua mama yako ama labda hata labda ulishiriki pamoja na mama na mko kwenye ndoa, it happened, why?
Why? Why? Skindume wanasemaje hapa? Hello.
Nambari zetu ni gani?
0719012700 Danny Boy. Hello.
Hello.
Hello, tunaongea na nani kutoka wapi?
Tunaongea na Susan kutoka Nakuru.
Susan kutoka Nakuru. Susan, explain to us why.
So mi naona aje hizi family planning siku hizi huwa zinakataa some of the ladies. So unaweka family planning zote zinakataa. So unaendaga unapata uko na ball.
Oh.
Sasa ndio inachangia kutoa. Uko umeplan.
Sometimes unapata ngulusumu iko na mafataki ya nguvu. Ya kijaribu kopati na kataa.
Ndio.
Kijaribu pili na kataa, fataki ina nguvu kabisa.
Anapiga full
Mtu amekula mugombero, amekula kumbe kumbe.
Poto, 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 poto.
Hello.
Hello.
Hello baba.
Habari ya leo.
Salama Manjoro.
Mimi ni Njoro kutoka Solai. Nasema
Ndio.
wanawake hizo wamependa sana. Sasa mimba inabidi ende tu.
Kidogo simu yako chafu, lakini asante sana Manjoro kwa kuwa nasi, tuko mbele pamoja.
Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes baba, tunaongea nani kutoka wapi asubuhi ya leo?
Unaongea na Elvis kutoka Kapsabet.
Kidogo lile sauti ziko chini asubuhi ya leo. Sijui inakuwa namna gani.
Tujaribu kupata kina mama. Where are you? Let's talk here.
Ladies, ladies, we need to hear from you. Natumia ujumbe hapa, naambiwa kwamba some of the reasons as to why perhaps married women have resorted to abortion.
Yes.
Inasemekana kwamba maybe they already have enough children.
Okay.
Yanaona ya kwamba ile idadi ambayo alikuwa amepanga vile alikuwa amesema awali imetosha. Cha pili anasema ya kwamba inaweza kuwa ni changamoto ya hela.
Alright.
Fuba pale. Wanaangalia tena niko na watoto watatu.
Okay.
Huyu amekuja, nita balance vipi pale? Masuala mengine ni health risks. Anasema ya kwamba labda kuna zile complications za kiafya pale, inaweza ikamfanyia afya yake kuwa taabani. Ya pia nne anasema unstable relationship. Labda umeingia na mtu kama uhusiano, ako violent, ako hivi na hivi, hamuelewi. Ghafla benvu umeshindwa kumuelewa ni mtu wa aina gani.
Yes.
Anasema kwamba pale
Yani mimi hiyo sababu hiyo huwa inanishangaza ya kwamba niko kwenye relationship ambayo
ndio
It's unstable.
hainipendezei, lakini mbona hiyo maneno, ulipataje ujauzito? Hamuelewani. Inasumbua hii relationship. Huyu mtu hana maana, ni violent, lakini angekwambia mguu huku.
Lakini hatuna maoni.